Nikukaribishe tena katika uchambuzi wa kitabu cha The Four Agreements kilichoandikwa na Don Miguel Ruiz, na katika kitabu hiki hapa ameshirikisha maagano manne. Ni maagano ambayo pengine umewahi kuingia, umewahi kuyafanya, lakini umekuwa hujui kwamba umeingia katika haya maagano. Mwandishi anaanza kitabu hiki kwa kueleza kwamba sisi binadamu tulifanya domestication ya wanyama, lakini moja kati ya domestication kubwa sana ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika ni domestication ya sisi binadamu wenyewe. Mtoto anapozaliwa pale pale nyumbani anaanza kulelewa, kuelekezwa, kufuatiliwa ili aweze kwenda kwa mwenendo fulani ambao wazazi wanataka. Na endapo ataenda kinyume na ule mwenendo, atachapwa viboko, atapigwa, atasemwa, ataelekezwa. Hii yote ni kutaka aweze kwenda kwa mwenendo fulani ambao wazazi wanataka. Kwa hiyo hapo ndipo maisha yanapoanzia na hapo ndipo maagano yanapoanza kufanyika mtoto akiwa mdogo. Sasa hebu twende tuyaone hayo maagano moja baada ya jingine na tuone ni jinsi gani haya maagano yalivyo na madhara kwenye maisha yetu, lakini pia ambavyo tunaweza tukabadilisha haya maagano na kuyafanya kwa namna nzuri sana na hivyo kuleta faida kubwa kwenye maisha yetu. Agano la kwanza kabisa ni neno. Mwandishi anaanza kwa kutolea tu mfano wa kwenye Biblia ambapo katika kitabu cha Yohana ambapo imeandikwa kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaweza ukasoma hicho kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 13 ili uweze kujionea ni kwa jinsi gani neno linavyoelezwa na jinsi neno lilivyo na nguvu. Neno la kutamka kutokea kwenye Biblia liliweza kuumba vitu na kufanya vitu vikawepo. Mwandishi anatokea pale anasema kwamba neno lolote tunalolisema katika maisha yetu, vivyo hivyo kama lilivyo neno lilivyokuwa likitamkwa kwenye Biblia, na lenyewe lina nguvu kubwa sana. Lina nguvu ya kujenga, lina nguvu ya kubomoa, lina nguvu ya kufanya kuwa katika namna fulani au ya kuondoa katika namna fulani. Kwa mfano, katika ulimwengu wa dini kuna baadhi ya vitu fulani ukivisema, kuna baadhi ya vitu fulani ukivifanya vinakuwa vinaenda kinyume na taratibu za dini, na hivyo unakuwa umefanya dhambi. Ni lini mtu anafanya dhambi? Ni pale anapokuwa ameenda kinyume na maneno na neno. Ni pale mtu anapokuwa ameenda kinyume na neno aliloambiwa kwamba usifanye tofauti na hivi. Mtu anapofanya kinyume na pale, maana yake amefanya dhambi. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kawaida kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya lakini kwako kikaonekana ni dhambi kwa sababu ulishaambiwa, ulishaaminishwa kwamba hupaswi kwenda kinyume na pale. Ulishaambiwa kwamba hupaswi kutumia kipaji chako. Pale utakapoamua kukitumia ni dhambi kwa sababu jamii ilishakuaminisha kwamba haupaswi kutumia kipaji chako. Ulishaaminishwa kwamba unapaswa kuwa kama vile alivyo mtu mwingine. Sasa pale utakapoenda kinyume na vile ambavyo ulikuwa umeaminishwa na jamii, maana yake ni dhambi. Kwanza wewe mwenyewe itakuwa vigumu kufanya vile kwa sababu utaona ni dhambi, maana ulishaaminishwa kwamba haupaswi kwenda kinyume na vile ambavyo jamii imekuaminisha. Kwa hiyo njia ya pekee ya kujiondoa kwenye mtego wa neno ni kuanza kujijengea maneno chanya, ni kuanza kujisemea neno zuri, kuanza kuwaambia watu wengine neno zuri. Neno linaweza likamjenga mtu. Neno unalolisema linaweza likamfurahisha mtu. Neno unalolisema linaweza likamchukiza mtu. Neno unalolisema linaweza likamhuzunisha mtu. Neno unalolisema linaweza kumchekesha mtu. Kwa hiyo kuwa makini sana na neno unalolitoa kwenye kinywa chako. Kuwa makini sana na neno unalolisikia kutoka kwa watu wengine. Na hiyo inanileta kwenye pointi ya pili inayosema kwamba kamwe usiamini kitu chochote kinachosemwa na watu wengine. Kuwa wewe kama wewe.
Hata watu wengine wanachokisema sio kitu chao, ni kwa sababu wameshakuwa domesticated kuanzia zamani, washafundishwa namna ya kuongea. Kwa hiyo hata pale anapokuja kukwambia kitu, yeye haongei yeye kama yeye, badala yake anaongea kama alivyofundishwa. Ndiyo maana hauhitaji kuwa mtu wa kuamini kitu chochote kinachosemwa na watu. Badala yake kuwa mtu wa kuishi maisha yako wewe mwenyewe. Mtu anapokuambia hauwezi, mtu anapokuambia hiki hakiwezi kufanikiwa, hakijawahi kufanyika, hamna mtu ambaye amewahi kufanya kitu kama hiki, fahamu kwamba wewe mwenyewe ndiwe unapaswa kuwa mtoaji maoni kwako nambari moja, badala ya kukaa na kuwasikiliza watu wengine. Kwa hiyo, hiyo ndiyo nguvu ambayo, au hilo ndo agano la pili ambalo tunaliona, ambalo ni agano la kwamba usikubaliane na kitu chochote ambacho unakisikia kutoka kwa watu wengine. Agano la tatu kutoka kwenye hiki kitabu ni kwamba usidhanie. Mwandishi ametolea sana mfano wa watu walio kwenye mahusiano, kwamba unakuta mtu mmoja kwenye mahusiano anadhania mwenzake labda hajafanya kitu fulani kwa sababu fulani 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 ambazo yeye anadhania, na mwingine anadhani kwamba nikishaingia kwenye mahusiano na mtu fulani basi moja kwa moja huyu kwa sababu si ananifahamu basi atanifanyia hiki ninachokipenda, atanifanyia hiki ninachokipenda, atanifanyia hiki ninachokipenda. Anadhani, hamwambii yule mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta yule mtu afanyiwe kitu ambacho alikuwa anategemea kufanyiwa, anaishia kulalamika, anaishia kuhuzunika kwamba huyu mtu alipaswa kuwa amenifanyia kitu hiki kwa sababu ananipenda, na kwa kuwa ananipenda lazima anajua kile ninachokipenda, lakini hajanifanyia. Na huyu mtu mwingine afanyi vile kwa sababu hajui huyu mwenzake anataka nini. Mwisho wa siku sasa ndo unakuta hicho kitu kinasababisha mahusiano mengi yanaharibika na kuishia njiani. Kwa hiyo mwandishi anasema kwamba usiwe mtu wa kudhani, badala yake kuwa mtu wa kuuliza. Hivi kwa nini kitu hiki kimefanyika hivi? Hivi kwa nini mmeenda hivi? Hivi kwa nini umeniambia nifanye hiki kitu? Kuwa mtu wa kuuliza badala ya kuwa mtu wa kudhani. Kudhani kunaweza kupelekea wewe mpaka ukawakasirikia watu, kudhani kunaweza kupelekea wewe mpaka ukawachukia watu, lakini kiuhalisia kumbe wale watu vile vitu unavyodhania juu yao sivyo jinsi vilivyo. Hivyo nikusihi sana upende na uepuke hii tabia ya kudhani. Ni agano ambalo endapo utaendelea kuwa nalo litakukwamisha katika maeneo mengi sana ya maisha yako. Agano la nne na la mwisho ni kwamba mara zote simamia kile unachokisema, simamia kile unachokitamka, na mara zote hakikisha kwamba kazi yoyote unayoigusa ifanye kwa ubora wa hali ya juu sana. Jitahidi kuanzia kwenye neno, kwa sababu hili agano la nne linakamilisha maagano matatu ya mwanzo. Linakamilisha agano la neno, linakamilisha agano la kutokuchukulia kitu binafsi, linakamilisha agano la kutodhani. Kwa hiyo agano la nne la kwamba unapaswa mara zote kuhakikisha kwamba unafanya kitu kwa viwango vya juu. Ujitahidi kufanya kitu kwa viwango vya juu, linakamilisha hayo maagano yote. Kujitahidi kusema neno chanya mara zote, jitahidi kutokuchukulia vitu katika namna ambayo ni ya binafsi, jitahidi kuto kusikiliza au kutokubaliana na kitu chochote kile ambacho kinasemwa na watu wengine. Jitahidi kadri unavyoweza kuhakikisha kwamba haudhani kile kitu ambacho watu wengine wanasema. Jitahidi kadri unavyoweza kuhakikisha kazi yako unayoamua kuifanya unaifanya kwa viwango vya juu. Jitahidi kadri unavyoweza kuboresha kila kitu kwenye maisha yako. Hilo ndilo agano la nne ambalo unaweza kulifanya kwenye maisha yako. Na kiufupi nimekupatia tu ufupi, ni kiufupi, kiufupi, kiufupi sana. Kitabu hiki cha Four Agreements kina nondo nzuri sana ndani yake. Kila agano ndani yake lina vitu vikubwa sana ambavyo hata wewe mwenyewe ulikuwa utarajii kama unaweza kukutana navyo. Nikusihi sana uweze kuchukua hii nakala, uweze kujisomea wewe mwenyewe na uone jinsi gani yalivyo mambo makubwa ndani ya Hiki kitabu. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha umesubscribe kwenye hii channel, like, share, comment. Tukutane kwenye jukwaa la wana mafanikio.